Basi karibuni tena kwa mara nyingine ili hatimaye tuendelee na masomo yetu ambayo tumeendelea kuangalia neno hili la Mungu kwa undani, hasa kuhusiana na namna kanisa la Wasabato limetembea, jinsi lilivyotembea katika kipindi hiki cha nne cha historia kuanzia mwaka 1844. Tumefuatilia na bado tunaendelea kufuatilia. Msisahau msingi mkuu wa kufuatilia swala hili katika kipindi hiki cha nne unajengwa juu ya ule unabii wa siku 2300 ambao katika clips zilizotangulia niliwaambia kwamba unabii huu ulianza mwaka wa 457 BC ambao ulikuwa unaishia mwaka wa 1844. Kwa kanisa la Wasabato ni unabii unaojulikana vizuri, ukiitwa unabii wa muda mrefu. Kwa hivyo sasa kuanzia mwaka huo huo wa 1844 sasa tunaunganisha na Early Writings ile ambayo nimeendelea kusoma katika chapter 1 kuhusiana na my first vision. Jinsi nabii alivyoonyeshwa kuanzia mwaka huo Waadventista wangesafiri vipi mpaka kuingia mbinguni. Unabii huo wa siku 2300 unatoka katika kitabu cha Daniel mlango wa 8 na fungu la 14. Hapo nimezungumza sana. Kwa hivyo tunaunganisha Daniel huo mlango wa 8 fungu la 14 kuhusiana na huo unabii unaishia 1844, na tunaanza tena kipindi cha Laodikia, kipindi cha Wasabato kuanzia 1844, ikiwa safari yao ya kuanzia mwaka huo imezungumziwa na Early Writings, My First Vision, pole pole mpaka kuingia mbinguni. Hapa kuna hiyo safari. Msisahau kwamba Mungu ameliendesha kanisa lake tangu Edeni katika vipindi na katika matukio. Ukiangalia safari hii ya Waadventista inafanana na safari ya wana wa Israeli wakati walipotoka Misri ili kurudi Kanani. Walitembea muda wa miaka 40. Walihitajika tu kutumia muda mfupi sana kuingia Kanani, lakini kwa sababu ya kutokuamini kwao na jinsi walivyoendelea kuasi njiani, basi ilibidi kwanza, kwa sababu Kanani ilikuwa ni nchi iliyozungumzwa mazuri, iliyojaa maziwa na asali, yaani nchi takatifu kwao Waisraeli. Walihitajika wakiingia pale wawe watu waliopata tabia ya pale, watu waliomjua Mungu. Sasa ndivyo Waisraeli wa kiroho sasa ambao ni Waadventista pamoja na wale wote ambao wataamini katika imani ya Kiadventista wanafananishwa kuwa Waisraeli wa kiroho ambao nao wanatembea katika safari, na safari hii ilianzia 1844 mpaka kuingia mbinguni. Nayo imekumbwa na mambo mengi. Waadventista hawa wamekumbwa na mambo mengi, ndio maana tumesoma sana katika clips ambazo zimetangulia. Walioingia Kanani kutoka Misri waliotoka walikuwa ni wawili tu, Joshua na Caleb, lakini walitoka kule 600,000 kuhesabu wazee peke yake ama wanaume peke yake, pasi na kuhesabu wamama pamoja na watoto, watu 600,000. Kati ya hawa 600,000 waliingia wawili peke yake Kanani. Sasa usishangae kwamba hii nukuu ilivyonukuliwa na Roho ya Unabii kuhusu Waadventista wakianza 1844 wakiwa watu 50 Baadaye idadi iliendelea kuongezeka kadri miaka ilivyoenda, na wakaongezeka na wakawa wengi. Lakini sawia na Waisraeli walivyokuwa wengi wakitoka Kanani, ama wakitoka Misri, sorry, na kuelekea Kanani, waliingia wawili wachache, mabaki, remnant. History repeats itself. Huo ni msemo unaojulikana sana kwamba historia huwa inajirudia mara nyingi, na nilizungumza na sitachoka kuwakumbusha kwa sababu ndivyo tutakavyoendelea, kwamba katika kipindi cha tatu cha historia ambacho kinahusiana na makanisa saba, Efeso, Smyrna, Pergamos mpaka Laodikia. Katika kila kipindi kinapoanza, watu wanaanza wachache, wanaongezeka, lakini baadaye, sababu kazi inaendelea kufanywa, watu wanaendelea kukubali Injili, wanaongezeka. Kisha kunatokea uasi. Kunapotokea uasi, wengi baadaye wanakengeuka, lakini kuna mabaki wanabaki wanaoendelea kuwa waaminifu kwa Mungu, na mwishoni mwa kipindi huwa wale wanaoanza kipindi kingine ni wachache tu, wale mabaki kutoka period ile ambayo imekuwa hapo nyuma. Ndivyo nikawapatia mfano mzuri katika clips zilizotangulia kuhusu Philadelphia. Philadelphia walioandaliwa kumsubiri Yesu 1844 walikuwa watu 50,000. Lakini Yesu alipokosa kuja, napo pia kukawa na ukengeufu kwamba wengi walirudi nyuma, wakabaki watu 50 peke yake. Hao watu 50 ndio waliounda kipindi kingine cha Laodikia. Nao wa Laodikia sasa wa Sabato wakaendelea kuongezeka, wakahubiri, wakaendelea kunawiri, wamekuwa wengi. Lakini bado historia ni ile ile kwamba sasa tuko karibu kuingia mbinguni. Ndipo sasa tukaja clip iliyo tangulia sasa hapo nyuma ndio naleta hii. Tumezungumza sana kuhusiana na 1888. 1888 kuna ujumbe wa malaika yule wa Ufunuo 18, ambapo ujumbe huu ulikataliwa na wengi. Wamebaki masalio walioendelea na safari. Lakini bado kadri hivi tunavyoendelea sasa kuleta nukuu hizi zinazofuata, tutaona kwa undani maswala na matukio, tukithibitisha, tukihakikisha kwamba ujumbe huu tunaoleta hapa sio wa fitina. Hatuwezi leta fitina katika mambo ya Mungu. This is a serious matter. Fitina haifai kuletwa, siasa haifai kuletwa katika masuala yanayohusiana na wokovu. Maana hapa ni masuala mawili, aidha wokovu au kupotea. Ndio maana hatufai kuleta siasa na nadharia zisizokuwa na msingi. Ndio maana mkifuatilia katika kila hatua, ninasoma roho ya unabii, ninasoma Biblia kuthibitisha ninayozungumza. Sasa basi, tuendelee na nukuu zetu katika safari hii ya Waadventista. Leo nataka tuendelee na miaka ile ambayo ilifuata baada ya 1888, kwa sababu tulianza 1844, tukaja miaka iliyofuata pale kutoka 1844, tukaja 1852, tukaja 1856, tukafika 1860, tukafika 1865, tukafika 1868, tukafika 1882, tukafika 1888, tukafika 1891, ambapo sasa nataka tu ninukuu kidogo 1891 kwa sababu nataka tuingie 1893. Na msisahau kwamba Dada White alionyeshwa kwamba kile kiburi kuhusu hawa wa Adventist kinaendelea kuongezeka mwaka baada ya mwaka, na kadri kinavyoendelea kuongezeka basi uasi nao unazidi kuendelea. Kuna quotation nyingine ambazo tutazisoma za Roho Nabii kuhusiana na utabirio ambao mtumishi wa Mungu alikuwa amezungumza kuhusiana na Reformation ambayo ilikuwa imetabiriwa katika Testimonies for the Church volume 7 na volume 8 tutasoma. Lakini sasa nataka ninukuu tu kidogo ili tukiendelea kwamba hii ya 1891 kidogo tu, ingawa tulikuwa tushazungumza Kwamba kwa muda mrefu kanisa limetosheka na mibaraka kidogo kutoka kwa Mungu. Hawahisi lile hitaji la kufika viwango vya juu vya yale manufaa yaliyoinuliwa na kununuliwa kwa ajili yao kwa gharama ya thamani kuu. Nguvu yao ya kiroho imedhoofika, ujuzi wao ni wa ulemavu na tabia ya ujuzi wao wa ulemavu wa tabia na kuduaa, na sasa wameachishwa ile kazi ambayo Bwana angetaka waifanye. Hiyo ni nukuu ya 1891. Na nilizungumza lakini sichoki, narudia kwamba kazi hii ilikuwa ya kuhubiri ujumbe wa malaika watatu, ambao ujumbe huu wa malaika watatu ungekuja kutiwa nguvu na ufunuo ama malaika wa Ufunuo 18, ili kuendelea ujumbe huu uinuke mpaka ufikie kilio kikuu ama loud cry. Sasa wakati waliposhuka chini na kuacha kumfuata Yesu kiongozi wao, kama vile tulivyosoma katika Roho Nabii Early Writings, wakaachishwa hii kazi. Lakini walipoachishwa hii kazi, waliachiwa wale mabaki, sio kwamba kuna watu wengine walienda ama walitoka wapi. Hapana. Wengi walipoacha walibaki wale masalio waendeleze hiyo kazi, the remnant. Nitawazungumza hapa wale remnant kadri tunavyoendelea, nitawazungumza ni akina nani wapo, kwa sababu hakuna wakati ambapo Mungu amekosa kuwa na kanisa lake katika dunia hii. Na kanisa lake lilianza 1844. Sio kwamba hata wale Waisraeli walipotoka Misri, sio kwamba taifa lote la Waisraeli liliangamia katika uasi ndio Mungu atafute taifa lingine alilete hapo ndani aliongoze. Tuelewane, and this is very important. Kama mtanifuatilia makini mtaona this is very important. Waisraeli taifa halikuasi lote na waishe kabisa, ndipo Mungu akatafute taifa lingine alilete ndani aliongoze katika masuala yake ya kidini. Hapana. Wale Waisraeli wanaasi, lakini kuna wachache wanabaki wanaendeleza ile nuru ile ambayo Mungu ameipokea, amewapatia. Ndio maana kutoka Misri watu 600,000, 600,000 yani, wakabaki Joshua na Caleb miongoni mwa wale wazee waliotoka Misri. Wakabaki wale wawili wazee, wakawaongoza wale wengine waliozaliwa njiani pamoja na wamama, wakawaongoza wale bado wakaingia Kanaani. Ndivyo ilivyo kanisa la Seventh Day Adventist lilivyoanza 1844. Kulitoka ukengeufu miongoni mwa hili kanisa, wengi kama vile writing tukasoma, wakakengeuka wakatoka nje ya safari, wakabaki wale masalio wachache wakaendeleza safari mpaka sasa. Hawajaenda kutafutwa mahali pengine ama vipi, lakini wale wale masalio ndio wanaoendelea kutoka kwa Seventh Day Adventist. Tukasoma Ufunuo mlango wa 12 na fungu la 17. Kweli kuna utabiri pale, unabii ulikuwa umetolewa hapo kwamba mwanamke huyu ambaye ni kanisa la Wasabato angekengeuka. Ukiangalia kwa uhalisia ile fungu la 17 kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda afanye vita na wazao waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Kwa hivyo hatuna fitina jameni, tunazungumza ukweli. Sasa tuende mwaka mwingine wa 1893. 1893 ukisoma Review and Herald ya 1893 ambayo iliandikwa August tarehe 1 mwaka huo. Review and Herald August 1st 1893. Kisha ukisoma LDE Last Day Events page 48 paragraph 2, ujumbe ni ule ule. Kwa hivyo mimi hapa nimeshikilia nitasoma Last Day Events, lakini ujumbe ni ule ule wa hiyo hiyo Review and Herald.
ya 1893. Ni vizuri kuunganisha kwa sababu nina miaka hapa nafuatilia, na hii miaka inayofuatilia imenukuliwa katika vitabu vya Roho Nabii, ili ndipo tuwe na mtiririko mzuri. Sasa hapa anasema, of those who boast of their light and yet fail to walk in it, Christ says, but I say unto you, it shall be more tolerable for Tyre and Sidon at the day of judgment than for you. Sasa twende point by point. Kwa wale wanaojivuna kuhusu nuru ambayo wameipewa, lakini wanakosa ama wanashindwa kutembea katika nuru hiyo, Kristo anasema ingekuwa rahisi kwa Tiro na Sidoni kuvumiliwa katika siku ya hukumu kuliko nyinyi ama kuliko wewe. Sasa ujumbe unaendelea bado hapa. And thou Capernaum, Seventh Day Adventist, who have had great light, which art exalted unto heaven in point of privilege, shalt be brought down to hell. For if the mighty works which have been done in thee had been done in Sidon, it would have remained until this day. Ukisoma hii quotation inaposema and thou Capernaum Seventh Day Adventist, sio kwamba mimi naweka maneno yangu hapa, iko hivyo hivyo. Kwa hivyo ni kalamu takatifu iliyo nukuu haya. Nikisema kalamu takatifu na maana kwamba mjumbe wa Mungu Ellen G. White ni nabii wa Mungu, Mungu aliyemtumia kwa ajili ya kanisa la mwisho. Ijapokuwa ninapozungumza hapa amekuja kukataliwa na kanisa la Wasabato, nitathibitisha haya lakini ni dhahiri yapo kabisa. Wale wanaosoma vitabu vya Roho Nabii ni wachache mno sasa, lakini kwa ujumla na unapo approach kuhusiana na hili, wengine kwa sababu ya kuficha ficha na kujaribu kuwafunika watu akili, wanasema tunavyo, tunavyo, lakini nilimewaambia kwamba wana slogan wanaozungumza sasa kwamba Bible and Bible only. Wana nukuu ambazo wanazungumza, nitazisoma baadaye kuhusiana na Ellen G. White anaandika katika vitabu vyake kwamba nuru yake ni laser light, yani nuru ndogo, na Biblia ni nuru kubwa. That is very fine. Yeye ameandika. Yes. Sasa watu jameni wamekengeuka tu na uduni wa ufahamu wao kuhusiana na masuala nyeti ya kidini, lakini hilo nitalizungumza. Nimelipeana nafasi yake hiyo mambo na laser light na bigger light ama na nuru kubwa na mambo na nuru ndogo, nimelitengenezea wakati wake, nitakuja kulizungumza vizuri. Lakini sasa hapa ndipo anasema and thou Capernaum, Seventh Day Adventist, who have had great light, ambayo umekuwa na nuru kuu, which art exalted unto heaven, ambayo umeinuliwa mpaka mbinguni, in point of privileges, katika masuala yanayohusiana na faida na nafasi. Kweli ukiangalia katika Ufunuo mlango wa 3 katika kanisa ile la Laodikia, nasemaje? Nawe umesema ni tajiri, umejitajirisha, huna haja na kitu. Lakini bado ujumbe unasema kwamba lakini hujui we ni maskini, mnyonge na kipofu na uchi. Nunua kwangu dhahabu ya macho ili upake macho yako upate, ama dawa ya macho upake macho yako upate kuona. Ni kweli kanisa limejaliwa na mibaraka mpaka sasa. Katika mazingira ya mbaraka wa katika kanisa la Wasabato lina mbaraka mkubwa, wako na rasilimali, wana utajiri, makanisa yao makubwa makubwa, wamejenga hata makanisa ya magorofa. Hakuna ubaya, sio kwamba nikizungumza hivyo nazungumza kuna ubaya, nazungumza ile sifa ambayo mnayo, ambayo wako nayo ya privileges ambayo imezungumzwa hapa na kweli tunaiona kwa macho. Lakini sifa hii inafaa kuambatana na utukufu wa Mungu, inafaa kuambatana na utiifu katika kanuni, katika sheria za Mungu, ndio iwe sifa ya maana. Lakini angalia kama vile Ufunuo 3 anavyozungumza kuwahusu wa Sabato na kujivuna kwao, lakini wameonekana Katika mazingira ya mapungufu ya upungufu. Ndio hapa anasema who have had great light, which are exalted unto heaven in point of privileges, shalt be brought down to hell. Mtashushwa chini mpaka kuzimu. For if the mighty works which have been done in thee had been done in Sodom, it would have remained until this day. Kama ile kazi yako kuu iliyofanywa kwako ingefanywa Sodoma, na mnajua Sodoma na matukio ya Sodoma, wakati Sodoma ilipochomwa kwa sababu ya uasi ambao ulifanyika hapo ndani, akaponea Lutu. Lakini Lutu alikuwa amepewa nafasi ya kuwazungumzia watu kuhusiana na kwamba mji wa Sodoma ungechomwa pamoja na familia yake na wakwe zake. Sasa inaonekana kwamba hii kazi kuu iliyofanywa kwa kanisa la Wasabato, hii Roho Nabii inazungumza, ingefanywa Sodoma. Sodoma kulifanywa kazi kidogo, tuelewane hapa, kulingana na hii ambayo imefanywa kwa Wasabato. Sodoma ilifanywa kazi kidogo. Kama kazi hii iliyofanywa kwa Wasabato ingefanywa Sodoma, ule mji ungekuweko mpaka leo. Lakini wewe unaonaje? Hiyo statement inakwambiaje? Hii statement inakwambia vipi kwamba kama kazi iliyofanywa kwa Wasabato ingekuwa imefanywa Sodoma, mji huo ungekuweko mpaka hivi leo? Sasa ina maana gani hapa kwamba hii kazi sasa iliyofanywa kwake inakwambia nini? Hii statement inakwambia mji upo, inakwambia mji upo, haupo. Kwa hivyo haya ni masuala ambayo tunafaa tu kuwa nayo kwa utaratibu mzuri, ndio tuelewane. Kwa hivyo ninapozungumza hapa namaanisha kwamba nikiunganisha na early writings, ina maana kweli ule ukweli uko dhahiri kwamba kanisa hili limepata changamoto na wengi wameshuka chini wakaacha kutembea katika hii safari. Sikiza, nikimalizia hiyo paragraph. Inasema the church is in the Laodicean state. The presence of God is not in her midst. Sio mimi naizungumza, ni Roho Nabii nasoma hapa kwamba sasa kanisa liko kwenye Laodicean state. Laodicean state nini? Uvuguvugu, si baridi wala si moto. Kwamba huo muundo upo, unaendelea kutaja kumcha Mungu, unaendelea kuhubiri, unaendelea kunawiri, eh? Huo muundo upo katika hali zake za uvuguvugu, kwamba upo lakini hauendi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndio uko katika hali ya uvuguvugu. Duniani upo na mambo ya kidini nayo upo hapo ndani, ndio uvuguvugu huu. Lakini anasema the presence of God is not in her midst. Nakumbuka kwamba huyu ni nabii wa Mungu Ellen G. White anayezungumza hayo. Kwa hivyo mimi sisemi mimi hapa, nazungumza haya aliyosoma kwamba uwepo wa Mungu haupo katikati yao hawa Wasabato. Lakini naenda sambamba hapa, nataka kwenda parallel sasa ili tuwe tunaelewana kwamba Wasabato wale wengi ambapo sasa tunawaita the big church, kwa sababu kuna remnant, wale masalio waliokubali ujumbe uliotoka mkononi mwa Yesu na kuendeleza, ndio masalio. Sasa kuna wale wengi ambao bado wana mifumo ya organization, lakini uwepo wa Mungu haupo ndani yao ama hauko kati yao. The big church, the majority wanajiita mainstream ama wanaitwa mainstream, lakini mainstream nitakuja kuiweka vizuri, they are not mainstream, na kwa ushahidi tutakuja kutoa hapa, tutajua mainstream ni akina nani. Wao ni big church, the majority. Sasa nataka tuende mwaka mwingine kwa sababu hali ya 1893 tumeizungumza kwamba Seventh Day Adventist imefananishwa na Capernaum, na sasa wakasemekana kwamba watashushwa mpaka chini.
Na nataka nizungumze pointi hapa kabla nisonge mbele. Kumbukeni kwamba Mungu ni mwenye mapenzi na mwenye upendo mwingi. Pamoja na nukuu hizi zinazosisitiza namna hii, bado katika miaka hii ambayo tunaisoma hapa, bado kulikuwa kuna nafasi ya Waadventista kutubu, kujitathmini hali yao na kurejea katika nafasi ya kurudi katika laini. Hii miaka bado kulikuwa kuna nafasi, lakini tutaendelea kunukuu kwamba ni wapi ndipo ukamilifu wa tukio la uasi linatimilika baada ya maonyo kwa maonyo, mashauri kwa mashauri, makemeo kwa makemeo, maelekezo kwa maelekezo yanapokosa kutunzwa, inafikia wapi? Basi muundo huu unaachwa na unakuwa muasi, unakuwa asi completely. Tutakuja kuona kwa sababu ndipo ninaenda nayo historia mpaka nimalize na kuiweka hali halisi jinsi ilivyo kwa sasa hivi. Tutakuja kuona hapo mbele. Sasa tuende kwa mwaka mwingine wa 1895 ambapo tunasoma TM, Testimonies to Ministers and Gospel Workers. TM, Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 86, paragraph 2. Kuna maneno hapa machache tu, lakini very strong kwa kufuatia matukio. The conviction is gaining ground in the world that Seventh-day Adventists are giving the trumpet an uncertain sound, that they are following in the path of worldlings. Sasa huyu nani anasema? Huyu ni mtumishi wa Mungu, nabii, lakini anayoyazungumza sio ya kwake, ni maono, ni maonyesho anaoonyeshwa na Mungu katika hali halisi ya kanisa. Kwa sababu nimekutana na watu na baadhi mapastors wa Seventh Day Adventist wananiambia kwamba Ellen G. White alikuwa mwanadamu kama wanadamu wengine, anaweza kosea kama watu wengine wanavyokosea. Na wewe kama uko na wazo hilo, vua viatu vyako kwenye mguu wako, kwa sababu hapo mahali umekanyaga ni patakatifu. Narudia, kama uko na mawazo, ijapokuwa wengi wana mawazo kama hayo na washaniambia, na mimi nawaambia hapa, hapo mahali ambapo umekanyaga ni patakatifu, vua viatu. Nimemsearch, nimesoma kuhusu Ellen G. White tangu anze kuteuliwa na Mungu kuwa nabii. Uchunguzi ambao ulifanywa kuhusiana na nabii anayetokezea na namna anavyohitajika kuwa. Ukifanya usambamba kama ulivyofanywa wa Daniel wakati akiwa nabii na akijieleza Daniel kwamba wakati anapokuwa katika njozi hali yake iko namna gani, ili kutuonyesha kwamba manabii wanapotokea wawe katika mifumo ya namna hiyo. Wacha manabii hawa wanaotoka wa Arabatasha baba baba hawa. Hii ni vituko ambavyo Yesu alivizungumza kwamba ni vituko vya mwisho wa dunia. Kutokea manabii wa uongo na makristo wa uongo. Hivyo ni vituko vya mwisho wa dunia hivyo vya kuwapoteza watu wengi. Lakini tukirudi kwa Wasabato ambao ni watu wa utaratibu, wakati mtumishi wa Mungu akiteuliwa kuwa nabii, alifanyiwa utafiti ulioambatana na ama kwenda sawia na nabii anapotokezea. Kwa hivyo ukitokezea from nowhere, kwa sababu ya kushindwa kwako kutunza nuru, halafu unaleta uhasama na kuanza kuongea maneno ya kejeli katika mambo ya Mungu, ole wako. The conviction is gaining ground in the world that Seventh-day Adventists are giving the trumpet in a certain sound, that they are following in the path of worldlings.
Ule ushahidi unaendelea kupata msingi katika dunia kwamba Waadventista wa Sabato wanapuliza tarumbeta ikitoa sauti nyingine, kwamba sasa wanafuata njia ya watu wa dunia. Kumbuka My First Vision, ile safari nimesoma, wakaonekana kwamba wametumbukia duniani. This is 1895 ambao tunasoma hapa, na ni maonyo haya ambayo bado yalikuwa yanatolewa kwamba wanapuliza tarumbeta kwa sauti nyingine. Ujumbe waliohitajika wahubiri waliacha kuhubiri, wakaanza kuhubiri ujumbe mwingine. Kadri tunavyoendelea tutaweza kuja kunukuu tu haya mambo, lakini nataka tufuatilie nukuu za Roho Nabii zinavyozungumza kuhusiana na mwaka na baada ya miaka ama mwaka mwingine. Nataka nisome nukuu ya 1903 ambayo ni 8T Testimonies for the Church Volume 8, 8T page 250 paragraph 2, page 250 paragraph 2. Anasema, who can truthfully say our gold is tried in the fire, our garments are unspotted by the world? I saw our instructor pointing to the garments of so-called righteousness. Stripping them off, he laid bare the defilement beneath. Then he said to me, can you not see how they have pretentiously covered up their defilement and rottenness of character? Hebu tuzungumze hapa. Kufikia 1903, ni nani kwa kweli anayeweza kusema kwamba dhahabu yetu imejaribiwa kwa moto, mavazi yetu hayajachafuliwa na mambo ya dunia? Nilimuona mwelekezaji wetu akiyanyoshea kidole yale mavazi yaliyoitwa ya haki, akayavua, akaweka wazi ule uchafu ambao ulikuwa hapo ndani. Halafu akaniambia, je, unaona sasa vile walivyokuwa wamejidai kujifunika ama kufunika uchafu wao na muozo wao wa tabia? Sasa vazi katika maneno ya kiunabii ama katika Biblia inasimamia haki ya Kristo. Sasa hapa ina maana kwamba ile haki ya Kristo iliondolewa kwao na wakabaki bila haki ya Kristo. Sasa ule muozo ndio ukaonekana wazi bayana. Haya ni maneno ya 1903. Haki ya Kristo ilionekana kuondolewa kwao. Lakini nataka nisisitize point pale. Bado kufikia 1903 kanisa la Seventh Day Adventist lilikuwa bado ni remnant of God. Inasisitiza. Maana yale yote ambayo tumetoka kuyazungumza point by point yalikuwa ni maonyo, yalikuwa ni makemeo, yalikuwa ni mashauri. Kwa hivyo kufikia mwaka huu, pamoja na hali hiyo, bado Mungu aliendelea kuwavumilia katika kanisa la Seventh Day Adventist, the big church, wale ambao walikuwa wanang'ang'ana mbio kuelekea katika dunia, bado sauti ilikuwa inasema rudini wanangu, rudini wanangu. Haya yote ambayo ninasoma hapa ni sauti inayosema ambayo ilikuwa ikisema rudini wanangu. Hapa chini anasema, how is the faithful city become an harlot? My father's house is made a house of merchandise, a place where the divine presence and glory have departed. Sasa kuna zaidi ya hapo kwamba je, ni vipi ule mji mtakatifu sasa umekuwa kahaba? Ni vipi ule mji mwaminifu umekuja ukawa kahaba? How is the faithful city become an harlot? My father's house is made a house of merchandise. Nyumba ya baba yangu imefanywa kuwa pango la wanyang'anyi, pango la biashara. A place where the divine presence and glory have departed. Mahali ambapo uwepo wa Mungu na utukufu wake vimeondoka. Inasikitisha, inasikitisha haya mambo ambayo tunazungumza hapa yakiwa dhahiri leo, maana ijapokuwa hizi ni nyakati nimesema kwamba bado katika nukuu hizi ilikuwa ni mwito unaosema wanangu rudini, kwa sababu sio Mungu anayewaacha watu wake, kama vile tulivyosoma kwamba Mungu hajawaacha, lakini wao ndio wamemwacha. Kwa hivyo hapa ilikuwa bado ni mwito unaosema rudini wanangu, kule mnaelekea ni kubaya, katika hatari. Rudini, rudini, rudini. Tutakuja kuona kama walirudi ama walitokomea. Tutakuja kuona kama walirudi ama walitokomea. Ndipo wakati tutakapokuwa tunahitimisha ama kumalizia historia, tutakuwa tuna msisitizo ambao tuna ushahidi wake kamili kuhusiana na matukio. Hapa hizo nukuu ambazo tumetoka na kuzifuatilia mpaka hapa, nimeendelea kusisitiza kuhusiana na hali jinsi ilivyokuwa katika hali yake ya uhalisia. Kwa hivyo nikiendelea kidogo, nataka kuweka mambo hapa kwa sababu huu ndio muda na wakati ambapo tunafaa kuthibitishana ama kuthibitishia maneno yanayohusiana na wokovu. Kile ninachokitaka kuizungumza ama kile ambacho nakizungumza na kisoma na kithibitisha, kisha tunaendelea. Kuna hoja ambayo ipo na ambayo labda kadri tutakavyokuwa tunaendelea nitajaribu kuiweka, na sasa nataka kunukuu mambo kidogo kuhusiana na yale ambayo tumesoma. Lakini nilikuwa nimetangulia kuzungumza na bado naendelea kuzungumza kwamba haya yote kufikia wakati huu ambao tumefika 1903 bado yalikuwa ni maonyo na mwito, na nimerudia kwamba kule mbele tunakoenda tutakuja kuona kwamba je, mwito huu uliweza kuitikiwa, waliweza kuitikia au la. Sasa kwa sababu tumefika mwisho wa hizi nukuu za miaka, sasa zile clips ambazo tutakuwa tunaenda nazo kule mbele sasa ni kuendelea kuthibitisha. Natangulia kusema hapa ambapo kuna mambo ambayo tutakuja kuyafuata hapo mbele. Ukisoma Wafalme, nitakuja kuambia ni Wafalme wangapi, mlango wangapi na mafungu gani, lakini nitanukuu tu mambo ambayo nitakuja kuyaendeleza hapa kwamba ikiwa kufikia 1903 bado Wasabato ama bado kanisa la Seventh Day Adventist ilikuwa bado ni remnant of God. Ni lini hasa lilipoacha kuwa remnant of God? Kwa sababu lilifikia kuacha kabisa kuwa remnant of God, ijapokuwa wenyewe na wale ambao hawafuatilii sasa historia na kujua historia wanadai kwamba Hili ni kanisa la Remnant. Kwanza wacha nisome roho ya unabii LDE. Kuna jambo zito hapa. Nataka tu ku highlight kisha tuje tuingie kwa undani na ndani hapo mbele. LDE, Last Day Events, page 43.2. Dot 3, sorry, dot paragraph ni 3. Last Day Events, yani wapatie page vizuri. Last Day Events page kidogo tu kwa haraka sana tuweze kuweka page katika usahihi ili ndipo tufuatane. Kuna jambo ambalo nataka nilifanyie summary kidogo, kisha tukija tukiendelea tutaweza kuingia nalo kwa undani ili tuweze kulitafakari, ambapo linatoka kwenye Last Day Events ambapo ni page 43 paragraph 3. Yes, hiyo hiyo page. Kwa nataka niwapatie usahihi wake. Nasema there is but one church in the world who are at the present time standing in the breach and making up the hedge, building up the old west places. Maneno tamu na ni kweli kabisa. Kuna kanisa moja tu katika dunia, kanisa ambalo limeziba ule ufa, kanisa ambalo limesimama katika kuziba ule ufa na kuijenga misingi ya zamani na kusimama katika mahali pake. Anasema, let all be careful not to make an outcry against the only people who are fulfilling the description given of the remnant people. Hebu wote wawe waangalifu, sije wakaanza.